Kwa sababu tunaamini mmoja baada ya mwingine ni moja ya balozi kumweleza mwenzake kutokana na tija aliyoiona. Safari yetu ya kila tunapokwenda kutumia redio husika kuwajulisha umuhimu ni kuwalenga wale ambao hawana simu za kiganjani, kuwalenga wale huenda wakati mwingine kipato chao hakiwaruhusu kununua bando. Hasa kipindi cha mwezi huu, watu wengi wanakimbizana na mambo ya nyumba, watu wengi wanakimbizana na mambo ya shule na kadhalika. Ni changamoto kubwa inayowakabili baadhi ya watu miongoni mwetu. Ninachotaka kusema ni nini? Fanya kazi yako kwa ufanisi na kubali pale ulipokosea ili urekebishe, uendelee kuwa imara katika safari yako ya kutetea ubingwa wako. Lakini kinyume na hivyo, leo utasafisha nyota, kesho utavaa nguo ya bahati, lakini hakuna kitachokwenda, kwa sababu hujakubali kuwa wapi pana dosari na unafanyaje. Na walio wengi wanaelekezwa na wao wanaelekeza. Ni ngumu kuwa na uwezo wa kutatua tatizo lile kwa sababu wanaishi katika mifumo ya sera au taratibu. Hawana akili hiyo kuwa kikitokea kitu fulani kifanyike kitu kingine. Akiambiwa kutwa mara mbili, naye atakwambia kutwa mara mbili. Hii ndio tatizo lilokuwepo. Lakini lazima tujiulize na lazima tujitambue. Je, tuna kila sababu ya kuwa na tatizo ndani ya miaka 40 na zaidi ya 40 halijapata ufumbuzi? Kuna kila sababu ya kujiuliza, tuna kasoro gani ya uelewa? Kwa nini bado ni wavivu wa kufikiri? Na bahati nzuri tunawasikia hata wanasiasa nao wanasema kuna baadhi ya watu ni wavivu wa kufikiri. Ni lazima tukubali kuwa harakati zetu, jitihada zetu zinaweza zikawa ni moja ya sababu ya kutuondoa hatua fulani kwenda hatua fulani. Tusiishi kwa kulaumu au kulaumiana, tuishi kwa kufikiria tunawezaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa siku ya leo hayo yanatosha. Naamini kesho ni siku nyingine, tukipata fursa tutazungumza mengine. Lakini nafarijika kwa kumaliza mazungumzo yangu ya leo. Yule ambaye ananieleza wazi pasipo kificho chochote kwa vielelezo vinaotakiwa kuwa T.R.Msigwa bado kuna changamoto. Dada huyu ingelikuwa si muelewa au mume wake si muelewa, angeona tu positive, aidha angekimbilia kuita Msigwa tapeli au kuona dawa yake haifanyi kazi, lakini kaona hapana, katoka Dodoma. Nikamwambia ili uamini, kama kauli niliyokuambia mwaka jana takriban mwezi wa 3 kuwa ni mafuta, hebu tuondoe mafuta angalau kwa kikombe kimoja. Amekunywa chai tena kapika mumewe. Baada ya dakika 30 hazikutimia, ndani ya dakika 20 tumepata mstari mmoja. Kikubwa ni kutizama nini tunatakiwa kufanya ili kuondoa make. Kwa sayansi ya wengine, ule mstari unaashiria kuwa damu yako imevamiwa.